Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii issue ya Diamond Platnumz, mwonekano wake mpya, watu wengi kufananisha na msanii kutoka kwenye kundi la Migos, Quavo au Quivo Hancho wa huko Marekani, baada ya muda mrefu Diamond Platnumz watu kumfananisha na Asake, kwa sababu pia aliweka muonekano fulani hivi ambao watu wakasema huu muonekano ni wa Asake, msanii kutoka Nigeria. Unaona bwana, so amekaa hivyo mpaka Harmonize akaimba Asake wa Tandale, au sio? Ya akasema kwamba sijui ni nini kama Asake wa Tandale. Watu walikuwa wanamuita hivyo Diamond Platnumz, lakini sasa hivi pia wanasema huyu ni Diamond Platnumz kachukua muonekano wa Quivo au Quavo Hancho wa kutoka kwenye kundi la Migos. Sasa hapa kuna picha ambayo imeweza kupostiwa ya Quavo, lakini pia picha ya Diamond Platnumz. Kiukweli wamefanana sana ise. Kiukweli Diamond Platnumz katika huu muonekano wamefanana sana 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 na Quavo, yaani hauwezi ukawatofautisha. Muonekano ule ni wameendana kabisa na Quavo. Sasa baada ya hizo picha kuwa zimepostiwa, ambapo upande kuna Diamond Platnumz na upande kuna huyu Quavo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, ambapo huyu tu akaja akasema kwamba Diamond na Quavo, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba da I say wamefanana sana, kwa sababu kwamba rafu, mbona kama Diamond Platnumz nuru yake inaenda inapotea, yani mvuto kama hana tena, au nyie jamani mnaonaje? Akaja akasema hizo ni chuki zako tu, kwa sababu kwamba shida zako sisi hazituhusu, kwa sababu kwamba yani utumie tekno utuaminishe ujinga wako. Akaja akasema timu Harmonize bwana, au upige picha na tembo na kwamba upige picha na tembo na umkubali Simba, wewe ulisikia wapi? Okay, huyu hapa mwingine pia akaja akasema sio kama Quavo. Anasema kwamba hapo ni ukiagiza Quavo kikuu. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nyie wabongo hamjui kukuza za kwenu, yaani sisi wa Kenya tunatamani sana Simba angelikuwa wetu. Anasema kwamba maana nyie hamjui kumtunza. Hawa ni wa Kenya. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba sema wewe ndio unamtamani, usisemea Wakenya wengine. Kwa sababu kwamba Simba anatakiwa kusuka, maana Stukiza amesuka kama hivyo, ila hajasema akisuka yeye tu basi kwamba Simba hatakiwi kusuka, maana Stukiza amesuka kama hivyo, ila hawajasema akisuka yeye tu basi tayari watu wanaanza kumsema. Huyu akaja akasema sababu yeye akisuka anafanana vibaya sana, kwa sababu kwamba Simba ni star sana, ndio maana hivi vitu vinasababisha anakuja kuonekana msanii anayeongelewa sana Afrika hivi hivi tu, kwa sababu kwamba Asake kaumia sana baada ya kuona aliyekuwa anamuiga kahamia kwingine, wakati alikuwa anajipanga kuja na staili nyingine. Huyu akaja akasema kwamba ni muda wa Quavo kujulikana sasa kupitia Diamond Platnumz. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema na kweli kabisa watu wengi wataanza kumfahamu Quavo Hancho kupitia Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema labda Quavas na sio Quavo yule wa Marekani. Kwa sababu kwamba nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale Kipara pamoja na Quavo wa Tandale. Huyu akaja akasema Quavo wa Tandale, kwa sababu kwamba hata zifanani, umbea mwingi hauna faida kabisa. Huyo zake ni nyembamba nyingi nyingi, na huyo Marekani mwenzangu zake nene nene, alafu mabutu ni machache, kwamba alafu kwamba huyo mwenzangu na mimi wa Marekani zake ni nene nene, alafu mabutu na chache, alafu za kwake binafsi. Okay. Lakini za Diamond Platnumz ni nyingi, lakini ni nyingi alafu ni fake. Sawa. Yakaja akasema from Asake to kwamba from Asake wa Bongo to Quavo wa Bongo. Yakaja akasema Quavo wa Tandale, kwa sababu kwamba Quavo wa 2023 versus Quavo wa 2006.
Akaja akasema kwamba Quavo wa Tandale imeenda hiyo. Akaja akasema kwamba hivyo Watanzania hivi wataanza kwamba hivyo wataanza kumuita Quavo wa Tandale muda si mrefu. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz kafanana kama DJ Omi Crazy. Huyu akaja akasema ila Simba kwa sasa kwamba jamani, mmeanza mme wangu amesafiri njoo. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa kuna Hancho na haya, kwamba hapo kuna Hancho na haya, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba ukiwa na hela bwana, yani kile unachokifanya lazima kiende mjini. Kwa sasa kwamba big kwenye headline once again, kwamba big kwenye headlines once again, kwa sasa kwamba Quavo born again, kwa sasa kwamba hapo kuna mmoja kafanana na Quavo, kwa sasa kwamba anasema wewe usimfananishe Quavo na vitu vya kijinga. Akaja akasema huyu jamaa pesa zinamzeesha kinoma yani. Kwa sasa kwamba ndicho alichobakiza na kujitangaza utajiri wake fake. Mziki kwisha, kazi show tu sasa hivi. Anasema kwamba tiketi za Ulaya haziuziki tena. Akaja akasema acheni kufananisha bangi na mchicha. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba Quavo wa Tandale. Huyu akaja akasema maisha burudani kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hapana, usimfananishe Quavo na Mondi, sio kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba unamjua Quavo wewe? Kwa sasa kwamba mimi naona kama akafanana sana na DJ Omi Crazy. So watu wengine hapa wanamfananisha na DJ Omi, DJ Omi Crazy, kwamba ndo kafanana naye sana. Okay. Kila mmoja yuko na maoni yake, kila mmoja yuko na macho yake. Mtu anaona Quavo, mwingine anaona Omi Crazy. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.